Na wananchi waliovamia msitu ule, kwa maana msitu ule umepimwa toka mwaka 58. Kwa hiyo wananchi hawa wamevamia, kwa hiyo wanatakiwa waondoke. Ukiangalia maelezo wanaoeleza hao, hakuna ramani, lakini kijiji hiki kimepimwa na lile eneo la msitu pia limepimwa. Ramani ya matumizi bora ya ardhi ya kijiji hiki, idadi ya eka zilizomo kwenye ramani ni tofauti na idadi ya eka wanazozitamka hao. Kwa hiyo nilichowaambia watu wa TFS kwamba kitabu hiki tulichokuwa nacho sisi cha kijiji cha Msinune ni kitabu cha serikali, na idadi ya eka zinazotamkwa humu na mnazotamka nyinyi maanake ni idadi tofauti. Lakini pia hayo maeneo wako wananchi wamepimiwa na wana hati miliki, lakini hao wameingiza hayo maeneo kusema ni maeneo ya msitu. Kwa kupitia kikao kile, Mheshimiwa Mwenyekiti, niliwaambia ni jambo ambalo silitambui, ninachoamini ni kitabu hiki. Kwa hiyo wakasema tunaondoka, tutafanya utaratibu, tuje tukae tena, tuje na wataalamu wa ardhi ili kuona namna ya kuweka sawa hili jambo. Tulichokubaliana kwenye kikao kile kwamba waende na baadaye waje na hao watu wa ardhi, lakini eka tunazozitambua ni zile ambazo zilizoko kwenye kitabu kile cha mpango wa matumizi bora ya ardhi ambacho ni kitabu cha serikali. Kwa hiyo kwa maelezo ya mwananchi kuendelea kukumbushia hili jambo ni haki yake ya msingi, kwa maana wale watu wa TFS nilizungumza nao waje tumalize lile jambo, na wameweka beacon zao, waone namna ya kutoa beacon zao wakaweke kwenye maeneo ambayo yako sahihi, lakini wamechukua maeneo ya wananchi kwa kupitia ramani ile ambayo ya mpango wa matumizi bora ya ardhi. Kwa hiyo kama nilivyotangulia kusema, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkutano huu ni wa kwako. Kwa hiyo ni sehemu ambayo nao wanataka wasikie kutoka kwako, lakini mimi kama diwani ni jambo ambalo hili tayari na hata kwenye ule mkutano niliwaambia sitambui hiyo ramani yenu. Ninayotambua ni hii ambayo ya kijiji, na kitabu hiki ni kitabu cha serikali, kwa maana ni kitabu kilichotengenezwa na mpango wa matumizi bora ya ardhi mwaka 2007. Lakini sambamba na hilo, labda Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kuelezea na mengine ambayo yaliyojitokeza hapa ili na wewe upate, kwa sababu haya ni mambo ambayo hata kwenye vikao vyako tumeshayazungumza. Swala la tasafu, kwa maana kwenye kijiji cha Msinune wazee hawako kwenye mpango wa tasafu, tumezungumza na kwenye kata ya Kiwangwa au ndani ya halmashauri ya Chalinze, kwa maana si kijiji tu cha Msinune, viko vijiji vingi. Kwa hiyo nafikiri hilo Mheshimiwa Mwenyekiti utalitolea ufafanuzi, lakini
Na sababu hiyo ndicho kilichosababisha watoto wao kubaki. Sasa inawezekana wazazi wakawa hawatambui kwa nini watoto wao walikuwa hawafahamu jambo hilo. Kwa hilo ndio dhamira kubwa tuliokuwa tumefanya na kuweza kuwaeleza. Kwa hiyo nyinyi watu wa Magogoni ni miongoni, kwa sababu hapa pia tunajenga madarasa. Inawezekana vijana wenu wote wamechukuliwa, lakini kuna kata hii kuna watoto wengine ambao walikuwa wamekosa nafasi katika maeneo yao. Na mwaka huu tumejifunza jambo. Bajeti hii ambayo inajadiliwa bungeni kwa sasa, tumeona ni vizuri tuongeze sekondari mpya mbili. Kwenye bajeti tumependekeza kujenga shule ya sekondari Chaua, kujenga vyumba 6 vya madarasa sana milioni 120, umelala 120, na tunajenga vyumba 5 shule mpya Rupungwi Mandela pale wanaita kwa Makocho milioni 112. Lakini pia tutajenga vyumba vya madarasa Kiwangwa pamoja na Pera, na tutajenga maabara pale Pera. Haya yote kwamba kujiandaa mwakani sijitokeze tatizo ambao mwaka huu limeweza kujitokeza. Na kwa sababu watu baada ya kujua swala la elimu umuhimu wake, watoto wengi wanafaulu, na wanapofaulu kazi yao ni lazima serikali ichukue hatua za haraka ili watoto wapate nafasi za kwenda kusoma. Lakini jambo la pili, katika haya ambayo nyinyi mliokuwa mmesema katika hii taarifa ya kwenu, kwani washukuru kwa taarifa ambayo mlikuwa mmesoma.
Taarifa imezungumzia swala la miradi yake ya maendeleo, lakini alikadhalika imezungumzia changamoto zilizopo katika maeneo haya. Miongoni mwa changamoto ambao wamezungumzia ujenzi wa nyumba ambayo inajenga kwa nguvu za wananchi kwa mapato yenu ya ndani. Lakini bajeti yetu hii ambayo inajadiliwa bungeni, tumeitengea fedha nyumba ya mganga ya Msinune kwa ajili ya kuunga mkono nguvu za wananchi, kwamba ili tuweze kuijenga kuifikisha aweze kukamilika nyumba hiyo kwa bajeti hii ambayo inakwenda kujadiliwa bungeni kwenye mapendekezo. Lakini halikadhalika pia tunaunga mkono jitihada zingine ambazo za wananchi katika kata hii, Bago, Mwetemo na kitu zahanati yetu ambayo ya kiwango tunatarajia iwe kituo cha nini? Cha afya. Tumezingatia kuweza kutengeneza jambo hilo. Lakini juu ya swala la ujenzi wa nyumba na vyumba vya madarasa, nilikuwa nanong'ona hapa kwa sababu taarifa yangu nilionayo kwa bajeti ya mwaka 18-19 kwa maeneo ya Magogoni Kiwangwa, tutakuwa na kazi ambayo itakayokuwa ya ukamilishaji wa nyumba ya mwalimu, kukamilisha nyumba ya mwalimu hapa Magogoni. Tumetenga milioni 11, na ndani ya milioni 11 hizo ni bajeti ya 18-19 ambayo leo ninavyozungumza, nimezungumza na afisa mipango na maafisa elimu waanze utaratibu wa kuanza kutoa hizo fedha ili zije zijenge kwa wananchi, ili shule yetu hii hapa iweze kuonekana swala la nyumba kwenye maeneo ya kwetu, ambalo hilo ni jambo litasaidia. Lakini kama nitaona kati ya nyumba na vyumba vya madarasa, kwa hiyo kuweza kuiombea, naweza kufanya mabadiliko ya matumizi. Nikifanya mabadiliko ya matumizi, maana yake nitakuwa sasa ujenzi wa vyumba vya madarasa badala ya nyumba ya mwalimu. Lakini hayo ni lazima apite kwenye vikao ili kuja kubadilisha matumizi tuweze kujenga nyumba. Lakini hiyo ni bajeti ya mwaka 18-19. Mwaka 19-20 ambaye ni mwaka huu ambaye bajeti inajadiliwa, tumetenga milioni 10 ya ujenzi wa nyumba ya mwalimu hapa Magogoni, ambaye walimu wawepo kukaa pale ambapo shuleni wawe na nyumba ambazo zinazoweza kuwepo katika maeneo ya kwetu. Kwa hiyo hiyo ni katika eneo hili ambalo tunazungumzia kwenye eneo letu hili la Magogoni. Kwa hiyo niweze kuambia tu kwamba sisi tumeweza kuzingatia jambo hilo na kuona sasa tuweze kuambia wananchi kwamba jitihada zile mlizokuwa mnafanya muendelee nazo, na sisi kama halmashauri tunaunga mkono. Lakini kwa jambo ambalo mmelizungumza linahusiana kubwa zaidi sana, mmezungumzia swala linahusiana na barabara. Swala la barabara kwamba tumeahidiwa muda mrefu lakini bado hatujaweza kutengeneza. Tunaona kama ni mambo ya kisiasa. Ni kweli mambo yote lazima uyazungumze kwanza kisiasa. Hata ukitekeleza pia ni nini? Ni siasa. Lakini hatuzungumzi kwa kumaanisha kwamba kuwadanganya wananchi. Na ndio maana leo mmeweza kuwaona ziara yangu kila maeneo tuliokuwa tunapita, tulikuwa tukipita na watu wa TARURA. Lakini wakati tunafanya kazi kwenda kukagua barabara inayojengwa ya la Pingo Magurumatari, waandishi wetu walikuwa wamerusha picha inahusiana na daraja la mto Malivundo lililojengwa na watu wa TARURA. Moja ya jambo, mhandisi wa ujenzi akawa amesema kwamba moja ya changamoto tulizokuwa nazo, TARURA tunapewa fedha 30% za mradi, TANROADS wanapata 70%. Kwa hiyo fedha nyingi zinapata TANROADS. Wakati TANROADS ni katika halmashauri yetu barabara zake ziko 6 tu zinazosimamiwa na TANROADS. Lakini halmashauri na barabara zaidi ya 209 zilizopo katika halmashauri ambayo ndio wanapata 30%. Na wakati wanasema yako mazungumzo yanaendelea na serikali kwamba kuona namna kuweza kuongezea fedha. Baada ya picha hiyo, leo amekuja mtu anatoka Wizara ya Uchukuzi, Wizara ya Ujenzi, ambayo wametumwa kuja kupitia barabara zote ambazo zinataka kupendekezewa kupata fedha kutoka 30% ili angalau ifike 50% kwa 50 au 40%. Na miongoni mwa maeneo aliyoambia ya kuanza nayo ni katika halmashauri ya Chalinze. Na leo ndio maana mmewaona wameweza kuja hapa, na sio wanaishi hapa, bado wanaendelea kupita na barabara zingine kwenye haya maeneo. Kwa hiyo maeneo haya ni katika sehemu ambazo za kuweza kutekeleza huo mradi. Moja ya jambo ambalo niwaombe sana na nikushukuru sana ndugu yangu, umesema watu kipindiki hawaamini kwamba barabara itatengenezwa, lakini barabara itatengenezwa, changamoto itatokea, watu baadaye nitakuja kuzungumzia mazao yenu. Hakutokuwa na fedha ya fidia katika hiyo barabara. Hata leo watu wanaweza kusema haipo, lakini itakapoanza watu watalalamikia fidia. Barabara ile hazitokuwa na fidia. Na pia niwaombe viongozi na wananchi, kaeni mkubaliane kwamba pale maeneo ambayo ya kupita barabara, ikifika hatua ya kurumbana itakuwa ni sababu ya kuchelewesha kazi hiyo, baadaye barabara kuweza kujengwa katika maeneo hayo. Lakini imani yangu kwamba mimi sijawahi kuja hata siku moja kunikaja nikawaambieni na kuwaahidi hayo. Lakini imani yangu kwamba ujaji wangu mimi na wenzangu hawa itakuwa ni miongoni mwa ukombozi wa watu wa Magogoni na watu wa Msinune kufunguka kwa njia hii katika maeneo yetu tuliyokuwa nayo haya. Lakini liko jambo ambalo pia mmezungumza, jambo linahusiana hasa na swala la maji. Ni kweli tunao tatizo la maji katika maeneo yetu, lakini mimi mwenyekiti wenu wa halmashauri wenzangu alinituma nikiwa na mkuu wa wilaya, tukiwa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri, tukiwa na mbunge, tulikutana na Wizara ya Maji, tumekutana na mhandisi anayejenga mradi na mhandisi mshauri pale wizarani kwenda kuulizia kwa nini mradi wa maji unachelewa kukamilika katika maeneo yetu, lakini kuna vioski ambavyo tulivyokuwa tumeahidiwa ambavyo havijajengwa na jambo gani linakwamisha. Lakini hasa tukazungumzia laini inayotoka Msata hadi Kidomole, mabomba yake yanapasuka pasuka. Ni kwa nini tatizo hili? Mazungumzo tulioweza kuzungumza na taarifa tulizokuwa tumepata, yako makubaliano tuliyokubaliana nayo. La kwanza, viko vioski 52 havijajengwa. Ndani ya vioski 52 ambavyo bado havijajengwa ni pamoja na vioski ambavyo mnavitaja katika maeneo ya kwetu. Na miongoni mwake tumewaambia watupe na ile orodha vioski ili tuweze kuambia kwamba eneo hili litajengwa ama halitojengwa.
Nianze kwa kumshukuru, maana anatunza kumbukumbu kweli. Ndugu zangu wa Magogoni, kweli tuliahidi, kila mtu aliahidi. Binafsi niliahidi kuchangia ujenzi pale shilingi 50,000 kipindi hicho tulivyokuja kushukuru, na kweli nilishachangia 50,000 shule ya msingi. Nilitumwa kuwa mgeni rasmi kwenye mahafali shule ya msingi Magogoni, na nimeahidi kuwaunga mkono wazazi wenzangu kununua makaunta buku kwa wale watoto ambao waliofaulu, na pia nimekubali kutatua changamoto ya upatikanaji wa ndoo za kunawia mikono shule ya msingi Magogoni. Vifaa ndo hivi hapa. Baada ya hapa, mwenyekiti wa halmashauri yetu atakabidhi. Kwa hiyo hali kadhalika niliweza kuwasaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu shule ya msingi Msinune, watoto 15 niliwapatia mche mmoja mmoja wa sabuni. Magogoni oye! Vipi muuliza swali, nimejibu swali?
Na mbunge ameniambia ataleta hiyo fedha. Huu mkutano wa leo wa kwako, sawa sawa, umekuja kusikiliza changamoto, sio mkutano wa kwangu mimi diwani. Muda utakapofika mimi diwani nakuja kufanya mkutano wangu, niulize, nitakujibu tu.
Kwenye mahafali kwamba atachangia wanafunzi watakaokuwa wamefaulu, na yeye mchango wake ameshatoa kwa ajili ya madaftari haya na pamoja na ndoo. Kwa hiyo nakabidhi moja kwa niaba kwa mwenyekiti ili kwa waweze kwa mwenyekiti wa mwenyekiti. Kwa hiyo waweze kuwapa wanafunzi hao wote ambao walioko shule waweze kupatiwa ya kwao. Haya, lete ndoo moja kwa niaba kwa mwalimu. Hizi ni ndoo ambazo tunaita ndoo mchirizi wanaita. Lete ndoo.
Nembo ionekane.
Na
Okay. Sawa.
sawa sawa. Kwa tukija hata tutakuwa tunanao vizuri. Haya, asante sana. Jamani, tunawashukuru sana.